Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Uko nami Adamu Hussein na leo hii tunakujuza yanayojiri ulimwenguni. Lakini wakati huu Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa baada ya kuombwa radhi na Marekani juu ya kile kilichosemwa na balozi wa Marekani nchini Afrika Kusini aliyesema kwamba Afrika Kusini imepeleka silaha za kijeshi huko nchini Urusi. Wakati huu majenerali wa Urusi na Afrika Kusini wanajadili majambo kadhaa. Ni majambo gani? Basi endelea kuwa nami nikufahamishe kwa mapana juu ya hili. Afrika Kusini ilishutumiwa na Marekani juu ya kupeleka silaha huko nchini Urusi ambayo inaendelea na vita dhidi ya Ukraine. Hili lilifanya Afrika Kusini kuingia katika nchi ambazo zimeshutumiwa kushirikiana kwa karibu pamoja na Urusi. Lakini kumbuka kwamba Afrika ya Kusini ilijinasibu kusema kwamba katika mzozo wa Urusi na Ukraine haipo upande wowote, ingawa ipo katika umoja wa BRICS ambao Urusi nayo pia imo. Hata hivyo, China miongoni mwa nchi za BRICS nazo zilijinasibisha kwamba hazipo katika upande wowote, lakini Marekani kupitia balozi wake huko Afrika Kusini akathibitisha kwamba meli zilizobeba silaha zimepelekwa huko nchini Urusi kutoka nchini Afrika Kusini. Na baada ya siku ya pili ubalozi huo ukakanusha kauli hiyo. Lakini wakati huu jenerali mkuu wa jeshi la Urusi na mwenzake wa Afrika Kusini wanajadili ushirikiano wa kijeshi wanapokutana huko nchini Urusi katika jiji la Moscow. Wamejadiliana ushirikiano wa kijeshi na Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitoa taarifa hiyo. Tangazo hilo limekuja saa chache baada ya rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kukanusha shutuma za Marekani kwamba nchi yake inaegemea upande wa Urusi katika vita vya Ukraine na kutuma silaha kusaidia. Hata hivyo, ni baada ya mazungumzo kati ya Cyril Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini, na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin. Jenerali Oleg Salyukov, kamanda wa vikosi vya ardhini vya Urusi, amekutana na mkuu wa jeshi la Afrika Kusini Luteni Jenerali Lawrence Mbatha katika makao makuu ya amri ya Urusi huko Moscow. Wizara ya Ulinzi ilisema pande hizo zilijadili masuala ya ushirikiano wa kijeshi na utekelezaji wa miradi inayolenga kuimarisha utayari wa mapigano wa majeshi ya nchi hizo mbili, wizara ilisema katika taarifa yake. Kikao kati ya makamanda wa kijeshi kilitoa makubaliano ya upanuzi zaidi wa ushirikiano kati ya vikosi vya nchi kavu katika maeneo mbalimbali. Wizara hiyo pia ya ulinzi ilisema wajumbe wa Afrika Kusini watatembelea vituo vya elimu na mafunzo kadhaa vya jeshi la Urusi. Jeshi la Afrika Kusini lilisema safari hiyo ilipangwa mapema kabla ya balozi wa Marekani nchini Afrika Kusini kwa madai ya wiki iliyopita kuwa nchi hiyo ilitoa silaha kwa Urusi wakati meli chini ya vikwazo vya Marekani iliposimama kwa siri katika kambi ya wanamaji Afrika Kusini mnamo mwezi wa Desemba. Serikali ya Afrika Kusini imekanusha kusimama kwa meli ya mizigo ya Urusi kuhusisha uuzaji rasmi wa silaha, ingawa haijakataza kabisa shughuli ya silaha kufanyika. Ramaphosa amesema uchunguzi unaendelea kubaini kama kuna mtu alipakia silaha kwenye meli ya mizigo yenye bendera ya Urusi ya Lady Ara katika kituo cha jeshi la majini cha Simon's Town karibu na mji wa Cape Town. Ramaphosa alitumia ujumbe wake wa kila wiki kwa taifa hilo Jumatatu kuthibitisha msimamo wa Afrika Kusini wa kutofungamana na upande wowote kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Kauli ya rais ilionekana kama jibu la balozi wa Marekani nchini Afrika Kusini Reuben Brigety, ambaye alihoji kutoegemea upande wowote kwa Afrika Kusini katika vita vya Ukraine wakati akitoa madai kuhusu shehena ya silaha ambazo zilipakiwa kutoka Afrika Kusini kuelekezwa huko nchini Urusi. Baadaye Brigety aliitwa kwenye mkutano na waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini. Hatukubali kwamba msimamo wetu usiofungamana na upande wowote unapendelea Urusi juu ya nchi zingine, Ramaphosa aliandika katika ujumbe wake wa kila wiki, wala hatukubali kwamba inapaswa kuhatarisha uhusiano wetu na nchi zingine. Ramaphosa aliongeza, tumekuwa imara katika suala hili. Afrika Kusini haijaingizwa na haitashiriki katika mchuano kati ya mataifa yenye nguvu duniani. Afrika Kusini itabakia katika kutegemea upande wowote kama ilivyo ada ya nchi zingine katika Afrika. Wakati Urusi na Afrika Kusini zote zilielezea mkutano wa Jumatatu wa majenerali wakuu wa jeshi la Nchi hizo kama sehemu ya safari ya kawaida ya nchi mbili, ni lazima kuongeza uchunguzi wa uchumi ulioendelea zaidi wa Afrika ambao unaonekana kama taifa lenye ushawishi katika ulimwengu unaoendelea. Afrika Kusini ni taifa pekee la Afrika katika umoja wa BRICS ambao pia ni unajumuisha Brazil, Urusi, India na Uchina. Kando na madai ya silaha, Afrika Kusini pia ilikuwa mwenyeji wa meli za kivita za Urusi na China na kushiriki katika mazoezi ya majini katika pwani yake ya mashariki mnamo mwezi wa Februari, ambayo yaliambatana na kumbukumbu ya mwaka mmoja wa vita huko nchini Ukraine. Brigade, balozi wa Marekani, alisema wiki iliyopita kwamba maafisa wa Marekani wanaheshimu sera ya Afrika Kusini ya kutoegemea upande wowote na kutofungamana na masuala ya kimataifa, lakini amebainisha msururu wa masuala ambayo yanaonyesha kwamba kiuhalisia serikali ya Afrika Kusini ni kweli sio wasioegemea upande wowote. Shirika la habari la Associated Press AP lilithibitisha kwa kujitegemea kuwa meli ya shehena ya Lady R ilisimama katika kituo cha jeshi la wanamaji la Afrika Kusini kwa angalau siku tatu mnamo mwezi wa Desemba, kama Brigade alivyodai. Uhakiki wa rekodi za AP pia unaonyesha kuwa Lady R inahusishwa na kampuni ambayo iliidhinishwa na Marekani kwa kusafirisha silaha kwa serikali ya Urusi na kusaidia juhudi zake za vita huko nchini Ukraine. Hata hivyo, ushirikiano wa Afrika Kusini pamoja na Urusi ni wa muda mrefu na ni ushirikiano ambao kwa kiasi fulani unazidi kukua siku hadi siku. Hata hivyo, katika mkutano uliokutanisha makamanda ama maafisa wa ngazi ya juu wa kijeshi kutoka Afrika Kusini na Urusi, wamekubaliana zaidi kuimarisha ushirikiano na kuongeza utayari wa mapambano dhidi ya maadui zao katika mazungumzo yaliyofanyika huko Moscow, na imenukuliwa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ikisema kama ilivyonukuliwa na shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya Urusi la TASS. Mazungumzo ya ngazi ya juu yanakuja siku kadhaa baada ya lile lililojiri huko Pretoria, Afrika Kusini, baada ya Reuben Brigety, balozi wa Marekani, kuishutumu nchi hiyo Afrika Kusini. Lakini kamanda wa vikosi vya ardhini wa Afrika Kusini, Luteni Jenerali Lawrence Mbatha, ilibidi aelekee huko nchini Urusi, na hii kwa mujibu wa wataalamu wa mambo wanasema huenda ni baada ya kile alichosema Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kwamba alifanya mazungumzo na mwenzake Vladimir Putin, rais wa Urusi, siku ya Jumamosi. Na hivyo safari hii, ingawa Afrika Kusini inasema kwamba ilipangwa muda mrefu, lakini ni wakati ambapo kumeibuka rekodi hizo za mauzo ya silaha kwa Afrika Kusini kuelekezwa huko Urusi. Hata hivyo, vikosi vya ulinzi vya Afrika Kusini SANDF vimethibitisha kuwa maafisa wa ngazi ya juu wako huko Moscow. Ni lazima ifahamike kuwa Afrika Kusini ina uhusiano na ushirikiano na nchi mbalimbali barani Ulaya na upande wa bara. SANDF ilisema katika taarifa na kuongeza kuwa safari hiyo ya Urusi ilipangwa kama ilivyokuwa kabla ya mvutano kati ya Marekani na nchi hiyo ya Afrika Kusini. Hata hivyo, muungano mkuu wa upinzani Democratic Alliance DA ulisema kuwa ziara hivi karibuni ni mfano wa hivi karibuni wa serikali ya Afrika Kusini wa kuonyesha uungaji mkono wake kwa Urusi bila ya aibu. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanajiri kwa wakati huu katika habari za kiulimwengu, na kubwa ni makamanda au unaweza ukasema kwamba viongozi wa jeshi ambao wanakutana wa Urusi na Afrika Kusini wanakutana, viongozi hao wa ngazi za juu kabisa katika jeshi wamekutana huko Moscow. Basi mtazamaji, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifurahia habari hizi na utakuwa ukifahamu mengi yanayojiri ulimwenguni.